E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukaribu wa ALIKIBA pamoja na NANDY, watu wameanza kuutilia mashaka. Ukaribu wa ALIKIBA pamoja na NANDY watu wameanza kuutilia mashaka. Ni kupitia akaunti ya Snapchat ya kwake ALIKIBA aliweza kuposti video ambayo inamuonesha NANDY akiwa anashuka kutoka kama gorofani, alafu ALIKIBA akawa anamwimbia NANDY kiwimbo fulani hivi.
Mwenye sura ya maokoto kumpata ni protocol, kamejawa na madeko, kana madeko kwa kuringa kanaringa. Mwenye sura ya maokoto kumpata ni protocol, kamejawa na madeko, kana madeko kwa kuringa kanaringa.
Ambacho watu wamekuja na kuanza hapa kudai kwamba watu wanadai kwamba huu karibu vipi, mbona kama unatilia mashaka. Huyu anasema kwamba huu karibu ALIKIBA na NANDY siuelewi kusema na ukweli. Huyu akaja akasema kwamba huyo anakula lakini Nenga hawezi kuongea chochote, akiongea inabidi atafute pa kulala. Huyu akaja akasema naunga mkono hoja kwa saa kwamba kwa kweli, kwa saa kwamba jamani, kwa saa kwamba NANDY angelikuwa Mnyaturu tu, maana anaonekana sio mchoyo, halafu anawahi kupenda mwanaume na kumkubali haraka. Kwa saa kwamba mnapenda sana kuchafua makabila ya watu. Kwa saa kwamba makabila mengine huyaoni, hebu waache dada zangu. Kwa saa kwamba kwa kweli wazee wa kutoa shwa bila kuangalia hata sura, hata bure wao wanaenda. Huyu akaja akasema kwamba ila NANDY anazingua, ashakuwa mke, inabidi awe na mipaka hata kama ni kazi, ila sio hivyo. Kwa sababu kwamba kwani hapo kafanya nini kibaya? Asiweke pozi jamani. Kwa sababu kwamba Kiba sio mtu mzuri huyo. Ni penda penda harizikagi. Anasema kwamba kisa na hera, kisa viera vyake ndo watu hawapumui. Hatari kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mpe na wewe kama unaona alizikaji. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona wewe haujapendwa naye sasa, sura nzito tafuta kama futari ya magimbi. Huyu akaja akasema kwamba waache ma BFF wangu, kwa sababu kwamba BILLNASS kazi anayo, kwa sababu kwamba ukizingua ALIKIBA na NANDY, kwamba ukizungumzia ALIKIBA na NANDY hiyo ni dabi ya mashemeji, yani Yanga na kwamba yani ni sawa na Yanga pamoja na Gor Mahia ya Kenya au Simba na FC Leopard. Huyu akaja akasema kwamba si ana pesa Sonenga hana la kufanya, anavumilia tu. Kwa sababu kwamba acha dada wa watu afikishwe kileleni. Kwa sababu kwamba anachojua ashaga kula kitambo, yani ni maex wanaopendana. Kwa sababu kwamba huu ushikaji mi siutaki kwa mke wangu aisee. Kwa sababu kwamba hawa wanakulana hawa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kama huelewi si tukusaidia nini? Kwa sababu kwamba kuna mtu ashalizwa hapo kama mimi. Kwa sababu kwamba inapaswa kuwa ALIKIBA alikula kabla ya kwamba inapaswa kuwa ALIKIBA alikula kabla ya BILLNASS. Yakaja akasema kwamba hawa ni wapenzi washikaji, kama huna D2 huwezi elewa. Kwa sababu kwamba jamani, NANDY ni mwanandoa, mpe heshima mme wako. Kwa sababu kwamba sura ya mokoto ipoje kwani? Kwa sababu kwamba ukute Nenga alikuwa hapo anasoma comment za vierere tu na kujichekea zake. Kwa sababu kwamba BILLNASS huko wapi baba? Mkeo anapostiwa hadi Snapchat huko. Anasema hii sio kazi tena, ni bahati, ni mabahati. Huyu akasema kwamba si yupo kwenye EP yake, wacha mposti. Yakaja akasema kwamba yani mnao kwamba yani mnaona kwamba hatua NANDY amefikia anaweza kuvunja ndoa yake kwa sababu ya ALIKIBA. Anasema kwamba huyo sio Zuchu, please hayuko confused. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu anaingilia wapi hapa? Tabia hizi msimwingize Zuchu. Anasema kwamba kama umezoea kurukaruka level za Zuchu alone stupid.
Kwamba kama umezoea kulukaluka, leave Zuchu alone, stupid. Kwa sababu kwamba imagine Zuchu alipata kila kitu Nandy kwamba imagine Zuchu alipata kila kitu Nandy ako nayo in just one year of her music career. Anasema najua huyo inakuuma, najua huyo inakuuma, but ni hivyo, kama ni kuolewa that is her choice, but in terms of career and progress we can't debate that Nandy bado sana, and if you need to argue leta fact na sio feeling. Au akaja akasema kwamba oh, so instead of focusing with your life unaandika paragraph kama ni self made is kwamba kama ni self made is okay, sikatai, being pushed by Ziiki Media na Clouds FM. Unadhani hatujui? Anasema seems to the people pushing her hawana influence. Enda Nairobi Gossip. Anasema kwamba you see our girl Zuchu dominating hard. Anasema if you Nairobi and tena jamani, ameandika nini hiki? Yakasa kwamba wanaleta ujinga hawa, kwa sababu kwamba mama usipitwe. Huyu akaja akasema kwamba nenda usiku kwa ALIKIBA akakueleweshe, kwa sababu kwamba unataka kutuaminisha King anajipakulia minyama, kwa sababu kwamba hata kama ni mimi naanzaje kumposti mke wangu wa ndoa, na unaanzaje kumposti mke wangu wa ndoa kwenye peji yako? Lazima kiwake aisee. Kwa sababu kwamba acheni umbea, kwani alipoolewa na BILLNASS ALIKIBA alikuwa hayupo duniani? Hebu acheni umbea, mnataka tu kumchonganisha BILLNASS na ALIKIBA, hamuwezi kaa kwa jina la Yesu. Kwa sababu kwamba yani nenga maskini eti anabutuliwa mwanamke kisa na vipesa. Mimi acha nife maskini. Yakasa kwamba msiwakosee heshima waume zenu kisa kazi jamani. Huyu akaja akasema kwamba kanaringa kenyewe, King Kiba sio mtu mzuri. Huyu akasema kwamba kama sio hizo crop Nandy sijui ingekuwaje. Baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini, zidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.